Wapendanao nitatoka naye.
Okay.
Na pia tarehe 15 mwezi wa 3 ndio ndoa yetu. Pango kiukweli mimi nimempenda Rayvanny, nimelizia kuolewa naye. Yeah.
MBella Media, we maximize your potential.
Mambo vipi? Natumai kwamba uko fresh. Ni siku nyingine nzuri sana ambayo bwana, hii ni exclusive kabisa. Yaani kama unasikiaga zile exclusive ndio hii hapa. Niko na Mrs. Vanny, yule jamaa dancer ambaye tunamuona, tumezoea kumuona kwenye sehemu tofauti tofauti, kwenye sherehe tofauti, event tofauti tofauti. Niko naye hapa. Yeye natamani kuongea naye nione atatuambia nini kuhusiana na walikutana vipi na Vanny, mahusiano yao yako vipi na hii imekaaje, kwamba yeye anaonekana kabisa ni pisi mwanamke mrembo akapendana na Vanny ambaye tunamuona kidogo kuna namna gani vipi, na za chini chini ambazo zinasikika kabisa, huyu ndo mwanamke ambaye sasa amekubali kuolewa na Vanny Boy. Vanny Dancer ni yule dancer ambaye anafanya kazi na Grace Dancer. Niko na Mrs. wake hapa, tupige story, atueleze jina lake na mambo mengine mengi sana. Mimi naitwaga IH, yule boy mweusi mtu na nusu, the intelligent host. Niko na G kwenye kamera. Hii ni Michael Bella Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kwamba taarifa zetu zikufikie kwa wakati. Mambo uko fresh eh?
Poa. Yeah.
Mishes nasemaje?
Poa.
Sawa, watu wanakujua kama nani?
Diana.
Diana. Ndo jina hilo, ndo jina lako AKA ama ni jina ambalo umezaliwa nalo kabisa kwa mama yako na baba yako?
Ndio ambayo nimezaliwa nayo.
Okay, sawa. First of all, wape watu hai, wasalimie, waambie jambo lolote kuhusiana na siku ya leo.
Siku ya leo na furaha sana.
Well, okay.
Yeah.
Bwana, kuhusiana na Vanny, hii imekaaje? Natamani kujua kwanza ni history ya mahusiano yenu iko vipi? Mlikutana wapi? Mlikutana vipi? Nani alianza kumapproach mwenzake? Kwa sababu najua Vanny yule ni star dancer mkubwa Nyarugusu. Mlikutana naye vipi, wapi na nani alianza kumapproach mwenzake?
Mimi?
Wewe.
Yeah.
Ilikuwaje?
Maana mimi nilitupaga picha yangu kwa madensa wote, yani ambaye atakuja tu mbele yangu atanioa.
Well, okay. Kwa ulishare, ulisambaza picha, ukamwambia kwamba bwana wewe ambaye atanikubali ndio huyo Vanny akajitokeza.
Yeah.
Huh? Ilikuwaje sasa mara baada ya yeye kuja?
Mimi nilisambaza, kwa bahati nzuri yeye ndo akaja, kwa hiyo nikaingia humo.
Ndio ikaanzia hapo.
Yeah.
Neno nakupenda nani alianza kutoa?
Mimi.
Wewe. Jamani. Ulimtongoza kwa sababu ya ustaa wake ama vipi?
Hamna, nilimpenda. Yeah.
Ni kweli ulimpenda kabisa kabisa? Kwa sababu najua kuna wengine wanakuja wakimuona mtu ni star. Sawa, wakimuona mtu ni star wanasema kwamba sasa hapa na mimi naweza nikapita na upepo. Huyu ni star, nikiingia naye basi na mimi nitakuwa on trend. Ngoja nijaribu hii bahati. Bahati nzuri ndio hiyo umetesti kidogo, amekuja huyo hapo. Wewe kwako huoni kama watu watakusumbua wasema kwamba ni ameingia kwa Vanny kwa sababu ya ustaa wake?
Hamna bana, mimi nimempenda tu. Alafu nimelizia kweli kuwa naye.
Sawa. Hali alionayo Vanny, watu wanamuona kabisa ni star ndio, anafahamika Nyarugusu. Lakini ukimuona unaona kabisa kuna namna gani kama hali haiko sawa, eh? Kimaisha, we ni mtoto mzuri, ni una rangi, unaonekana unahitaji mafuta, unahitaji kusuka, unahitaji kupendeza. Vanny ataweza hayo mambo yote?
Yeah. Akikosa navumilia hivyo hivyo. So hadi nipate vyote.
Utavumilia kweli? Hapa ndio hivyo tuna, kwa sababu bwana, wanawake nyie, sio ukaruka tena.
Hamna bana, mimi nimejitolea, kama nimempenda nimempenda. Kwa hiyo sijali eti ana hela au hana hela. Yaani nimempenda tu.
Sawa. Muonekano wake na nini umerizia kila kitu.
Yaani kivyovyote nimempenda tu.
Sawa, kuna wale ambao wapo sasa wanatuangalia, wengine wanakuwa wanasema kwamba wale wanachofanya pale zile ni drama, hayo mambo hayako serious, yawezekana wanatuchezea tu, sijui wanafanyeje. Tuwaambie kitu chochote kuhusiana na hili pia.
Mimi cha kuambia tu asubirie kwenye sikukuu ya wapendanao nitatoka naye.
Okay.
Na pia tarehe 15 mwezi wa 3 ndio ndoa yetu.
Mnafunga ndoa.
Yeah.
Hii ni exclusive guys. Ndo kwanza najua, hata mimi nilikuwa sijui kama kuna masuala ya ndoa na nini. Hii imekaaje pia hadi ndoa mnafunga? Diana, uko serious?
Ndio mimi nipo serious, yani kikitu yani kipo Serious kabisa.
Guys, mbona kama mimi nashangaa? Sawa. Tulikazie hili swala. Ndoa kabisa, tunafungia ndoa wapi? Itakuwa ni ndoa kama hizi ambazo tumezoea ama itakuwa ni ya kanisani?
Hamna, kanisani hamna. Itakuwa tu ya kawaida tu.
Sawa. Umejaribu kuchunguza maisha ya Vanny ukaona yanakuridhisha kabisa kuingia kwenye ndoa na yeye, kuingia kwenye maisha ya ndoa na yeye?
Kiukweli Rayvanny hela hana na anahitaji msaada.
Okay.
Ila kwa sababu yeye ndo amesimamia eti kwamba tuunge ndoa, mimi nikaona hamna shida. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu aweze kumsupport Rayvanny aweze kupata hela aunge ndoa na mimi.
Diana, macho yako yananidanganya.
Hamna, mimi kweli nimempenda.
Shua uso mpango.
Hamna kabisa.
Serious kabisa, so mpango umesukwa.
Sio mpango kweli.
Hemu angalie watu kwanza uambie bwana hii sio mipango imepangwa, ni kitu kiko serious.
Sio mipango, kiukweli mimi nimempenda Rayvanny, nimelizia kuolewa naye. Yeah.
Kumbe ni mambo yako serious. Sawa. Okay. Rayvanny tunamuona. Sasa hivi mna muda gani kwenye mahusiano yenu wewe na yeye?
Mwezi mmoja.
Mwezi mmoja tu.
Ndio.
Mmetesti yale mambo ama bado?
Bado.
Sasa utaendaje kuolewa na mtu hamjatesti kujua kwamba ni yuko sawa ama yuko sawa?
Tutajulia huko huko maana yeye hivyo vitu havitaki. Yaani anataka kabisa niwe ndani ndio nimpe mzigo.
Sure, hayo mambo hayataki.
Hamna.
Jamani, aha, Vanny we Vanny. Ni kwamba mambo hayataki kweli ama tuna namna gani? Mwezi mmoja. Ni kwamba mlianza kupendana mwezi wa ngapi? Mwezi wa kwanza? Mahusiano yenu yalianza mwezi wa kwanza.
Ndio.
Mimi nafikiria sasa Vanny kweli upande wa pili kwenye familia ushafuatilia ukajua kwamba Vanny ana familia na wanaweza kuenda hili swala, ama ndo vile tuachie watazamaji kama kuna mtu ambaye anaweza kuchangia kuhusiana na ndoa yenu hii afanye.
Ndio, maana Rayvanny kiukweli hana ndugu.
Well.
Yeah. Kwa hiyo nilikuwa naomba watu wa kumsupport waweze kumsupport, aweze kupata hela kidogo, hata anunue godoro, anunue nyumba, yeah, ili niweze kuolewa naye.
Sasa unajua wakati naongea na wewe na kuona kabisa huyu mtoto wa mjini huyu. Huyu mtoto wa daa kabisa huyu. Mbona anachonga sana? Atawezana na Vanny yule ambaye anaongea kama yani ni kama hataki. Yani kama hataki kweli, hii inakaa vipi hii Diana?
Mimi nishampenda, mimi sijali anaongeaje, yani mimi nimempenda. Yeah. Yaani nimelezea kwa naye kabisa.
Sawa. Watu watajiuliza kwamba huyu Diana ni kwamba hajaona wanaume wengine wazuri, weupe, warembo, eh? Mpaka akaamua kwenda kwa huyo Vanny Boy Dancer.
Mimi nimempenda jamani. Ndio. Mimi nimeona yeye ndo ananifaa. Yeah, ndio maana nimeamua kuolewa naye tu.
Na status yako ya mahusiano ya nyuma yako vipi? Ni kwamba ushaikuwa na mahusiano ama ndo vile umeanza na Vanny?
Hamna, nishawahi kuwa kwenye mahusiano na kijana fulani ambaye anaitwa Chido. Akanichita akatoka na rafiki yangu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ndo tuachane tu naye, usije kanikumbusha zamani nikalia bure.
Pole sana. Na maana Vanny sasa ndo atakutuliza.
Ndio, maana ana mambo mengi.
Okay. Ukipiga simu moja tu huyo.
Yeah. Ndio.
Sawa. Tumalize. Umesema ndoa itakuwa ni lini na Valentine pia ndo siku ambayo mtatembea wote, si ndio? Tuanze kwanza kwenye Valentine alafu tumalizie ndo tarehe za ndoa. Lakini tuwaambie watu taratibu utakuwa vipi ili tumalize.
Sisi kwenye Valentine Day tutatoka naye. Yeah. Tutatembea naye watu wajue kwamba Rayvanny ni mtu wangu, marafiki zangu. Ndio.
Sawa, watu wajue sasa kwamba Vanny atakwenda kuoa mwanamke ambaye ni wa generation gani? Ni generation Z ama ni ile ya kitambo kidogo? Gen Z inamaanisha watoto 2000.
Ndio, mimi mtoto 2000.
2000. Ni mbili mbili ama Pro Max?
2005.
Pro Max kabisa hiyo. Sasa ni kabila gani?
Mimi ni Mtanzania.
Kwa Tanzania kuna makabila?
Mimi sijui kabila langu bana. Mimi oga simuulizi baba sana.
Sure.
Yeah.
Well, bwana, tukae kama watu tusubiri hiyo siku ya ndoa, tuone itakuwa vipi. Ulishawahi kuzaa before ama ndo Vanny ataanza na mtoto wake wa kwanza?
Yeye ndo ataanza.
Basi guys, tusubiri siku ya ndoa. Ni tarehe ngapi umesema?
Tarehe 15 mwezi wa 3.
Sawa. Tukae kama watu. Kitu ambacho mimi nakiomba ni kitu kimoja. Tutamtafuta Vanny, tutaongea naye, tusikie na yeye anasema vipi kuhusiana na hili swala. Sawa? Hizi tulizisikia zilikuwa za chini chini tu kwamba Vanny kuna mtu anatoka naye na anataka kumuoa, anataka kufunga ndoa, tukabidi tuje tupate uhakika ndo kama hivi. Kwa hiyo tutamsikia Vanny, alafu yeye nadhani atakuwa na mambo mengi ambayo ataongea na nyie watazamaji. Kama kutakuwa na namna ya kumchangia basi, kama hakuna namna basi pia itakuwa ni hivyo. Lakini ni kuombe tu kwamba usiache kusubscribe Michael Bella Media kwa info zaidi. Mimi naitwaga IH yule boy mweusi, niko na G director kwenye kamera. Tuseme bye.
Bella Media, we maximize your potential.